Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Watu wawili wamefariki dunia kwa ajali ya lori lenye namba T644 AJC Mercedes Benz mali ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mbozi baada ya kupinduka mteremko wa Isalalo barabara ya Mbozi Msangano baada ya kufeli breki. Kwa njia ya simu, timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Teopista Mallya, ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwataja waliofariki kuwa ni Levis Mkoko mwenye umri wa miaka 30 aliyekuwa mzee wa kanisa kutoka ushirika wa Mbuga na Osiana Gafu mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni mtoto wa mchungaji. Aidha, chanzo cha ajali hiyo kimetajwa kuwa ni kuharibika ghafla mfumo wa breki baada ya kupasuka bomba mbili za upepo, hali iliyosababisha kwenda kasi na juhudi za dereva zikashindikana kisha kupinduka na kusababisha vifo viwili na majeruhi wawili. Katibu wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mbozi, Mchungaji Lyson Kibona, amesema baada ya kupata taarifa hiyo ya ajali walifika eneo la tukio na kuwafikisha majeruhi hao hospitali. Katibu amesema msiba huo ni pigo kwa kanisa na ametoa pole kwa familia na ndugu waliofikwa na msiba huo pamoja na waumini wote wa kanisa la Moravian Tanzania.